E bana, kitu ambacho Watanzania wengi tunakifahamu, lakini pia mashabiki wengi wa Diamond Platnumz tumekuwa tukikifahamu ni kwamba Diamond Platnumz ana idadi ya watoto wanne ambao of course tumekuwa tukiwajua, ambapo tunafahamu waliweza kuzaa na Hamisa Mobetto tukampata Dylan pale, lakini pia ana mtoto ambaye aliweza kuzaa na Tanasha Donna ambaye of course ana Nasib Junior, mtoto mmoja, lakini pia ana watoto wawili ambao wameweza kuzaa na Zari. Sasa leo kutoka kwenye kipindi pendwa sana cha Mashamsham alikuwa amealikwa Esma Platnumz kuelezea Mama Dangote Night ambapo inafanyika tarehe 11, na hii ilikuwa ni safari ambayo wamekuwa wakiweza kutembea au kutembelea baadhi ya sehemu tofauti tofauti kuweza kuwasapoti watu ambao hawana mitaji kwa maana kina mama, lakini pia kutembelea watoto yatima, lakini pia wamepata nafasi ya kutembelea kwenye hospitali tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wamama ambao ni walezi au tuseme wamama ambao ni wajawazito na vitu kama hivi hapo, au sio? Sasa wakati anaulizwa swali kwamba yeye ana watoto wangapi na Diamond ana watoto wangapi, alisema kwamba yeye binafsi ana watoto wawili, alitakiwa awe na watoto watatu, lakini kwa bahati mbaya mtoto wake wa kwanza alifariki. Lakini akaja kuzungumza pia kwa upande wa Diamond Platnumz ana watoto watatu, akimaanisha kwamba watoto ambao aliweza kuzaa na Zari, watoto wawili yani Tiffah pamoja na yule mtoto mwingine wa kiume, lakini pia mtoto mwingine ni aliyezaa na Tanasha Donna. Hakutaka kumtaja mtoto wa Hamisa Mobetto akidai kwamba yule sio mtoto ambaye Hamisa Mobetto anadai ni mtoto wao, lakini wao wanasema kwamba si mtoto wao. Kwa hiyo ni kama vile wamemkataa tayari. Yani hii inaonyesha rasmi kabisa familia ya Mama Dangote haimtambui kabisa mtoto wa Hamisa Mobetto kwa namna moja ama nyingine. So kitu ambacho watu wengi sana wameweza kujiuliza maswali, kwa nini ametaja watoto watatu tu? Ina maana kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto hayupo katika sehemu ya familia au ni aje? So hii imekuwa ni swali limekuwa likiwauliza watu wengi sana, wamekuwa wakijiulizisha hii ina maana gani. Lakini pia wewe pia kuna upande wa comment unaweza ukadondosha comment yako hapo ukauliza ni nini ambacho kinaendelea. Kuna upande wa comment, dondosha comment tukae.